Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunakuletea taarifa zinazojiri kuhusiana na vilabu vyetu, kuhusiana na sasa hivi ni kipindi cha dirisha la usajili. Kwa hiyo tunaleta taarifa zote muhimu ambazo zinahusika kwenye masuala ya usajili. Haya, taarifa ambayo tunayo muda huu ni tunakupa takwimu halisi. Tumemchambua mchezaji mpya wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi na dili lake limeshakamilika muda wowote, aidha kama sio leo ama kesho ama kesho kutwa, yani haitofika Jumamosi huyu mchezaji hajatambulishwa. Mchezaji huyo ni raia wa Uganda, anaitwa Steve Mukwala, anachezea kwenye klabu ya Sante Kotoko. Huyu ni striker. Sasa Mo Dewji katika kukisuka kikosi cha Simba mpya ambayo anaitaka yeye, inaonekana anaangalia wachezaji kutokana na umri. Wachezaji wengi anaohusishwa nao na ambao amekamilisha hizo dili zao ni ambao wana umri chini ya miaka 26, yani 26, 25, 24. Wote inaonekana Simba wanaangalia vijana kwa ajili ya kuendeleza project yao mpya ambao wanaianza hivi karibuni kuelekea msimu ujao. Sasa tuangalie sifa za huyu mshambuliaji huyu forward mpya wa klabu ya Simba, Steve Mukwala. Kipindi cha nyuma tulishuhudia Meddie Kagere, John Bocco, tukamshuhudia Chris Mugalu, na baadaye tukaja kumshuhudia Jean Baleke. Na sasa Simba imemalizana na striker mpya ajulikanaye kwa jina la Steve Mukwala ambaye anachezea katika klabu ya Sante Kotoko nchini Ghana, kuja kuongeza nguvu kuelekea msimu ujao katika ligi ya NBC, ligi ya Tanzania. Kwa hiyo huyu Steve Mukwala ana sifa gani? Tulivyomwangalia ni striker wa aina gani? Atakuja kuisaidia Simba? Atakuja kuleta balance kwenye kikosi cha Simba au atakuja kuwa mchezaji wa kawaida? Sasa tunakuletea sifa zake zote ili uweze kujua kwamba Simba imemchukua mchezaji wa aina gani. Tuweze kuangalia sifa za Steve Mukwala, tukianza na super fast. Ana uwezo sana kucheza katika bega la mabeki. Kwa maana hiyo, mara nyingi huwezi kumkuta offside bali onside wakati wa mchezo. Pia humpa super fast ambao anao yeye, ambao unamkuta muda mwingi yuko nyuma mgongo wa mabeki wa timu pinzani, inampa nafasi nzuri sana kujikuta kwenye nafasi nzuri ya kupewa pasi za mwisho na kuja kumalizia kwa ajili ya kuipa timu yake ushindi. Kwa lugha nyepesi, anakupa wigo mpana wa kumpa pasi huyu Steve Mukwala. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana jicho la kuangalia wapi pasi huenda ikaweza kupita, ni ananusa ile mipenyezo ya pasi Steve Mukwala. Kwa hiyo kwa jinsi ya Simba mpira wanaopenda kucheza na aina ya wachezaji ambao wanahusishwa nao na wengine ambao wamemalizana nao, naona akinufaika sana kwa hii sifa yake ambayo anayo huyu Steve Mukwala. Sifa nyingine tunasema tunataja strength yake. Huyu ni mchezaji ambaye akiwa katika mwendo sio rahisi kumtoa njiani, yani ana nguvu mithili ya Kibu Dennis. Yani akiwa na mpira, akiwa katika mwendo huwezi ukamtoa njiani, labda utumie mbinu nyingine naweza kumchezea faulo au nini, ila sio rahisi kumtoa njiani. Lakini kitu ambacho anatakiwa kuboresha bwana Steve Mukwala ni atakapowekewa pressure yoyote ile, ni rahisi sana kugawa mpira kwa mpinzani. Sasa hilo ni eneo ambalo yeye kama yeye Steve Mukwala anabidi alitendee sana kazi, maanake hiyo inakuja itakosti sana timu kwa design hiyo. Yani na umri wake miaka 25 ni sawa, ana room kubwa ya kuweza kujidadavua mpaka kuwa sawa kama wachezaji wengine. Kwa hiyo hiyo ni moja ya weakness yake, yani kwamba akipewa pressure kidogo mpira ni simple sana kuuachia. Ukimwangalia technically Steve Mukwala kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushinda kwa miguu yote miwili, anakuadhibu, yani mpira umjie kwa mguu wa kushoto, kwa mguu wa kulia, anakuadhibu kwa kipigo kile kile, yani kipigo utakachokupata kwa mguu wa kulia ndo huo huo mguu wa kushoto atakupiga hivyo hivyo. Sasa ustadi wa hali ya juu, ana ustadi wa hali ya juu katika kumalizia na miguu yote ukimwangalia technically, kwa sababu macho yake na miguu yake inaangalia sana goli na muda mwingi anakuwa sana ndani ya zile mita 15 hadi 25 kutokana na mwendo, na anajua kunusa harufu za pasi kama nilivyokuambia mwanzoni. Huyu ndo Steve Mukwala ability yake ambayo inamsaidia kupiga miguu yote na mzuri sana wa kunusa pasi zile za hatari. Steve Mukwala. Tukiangalia sifa yake nyingine, naingia kwenye movement. Ni ngumu sana kwa sasa kumpata mshambuliaji mwenye mikimbio au center forward ambaye ana mikimbio bora sana ndani na nje ya boksi la uwanja lile kwa mchezaji namba 9, lakini kwa Mukwala anakupa faida hiyo, muda wote yupo kwenye mwendo na muda wote anachagua run zake muhimu za kukimbia. Kwa hiyo muda wote yule unamkuta ndani ya mita 15 hadi 25 za boksi lile la wanasema wanaziita wengine ni 18 zile, ndani ya 18. Kwa hiyo Steve Mukwala yani ni moja ya mchezaji ambaye movement zake ni movement za hatari kwa timu pinzani. Kwa hiyo inabidi wamchunge sana, ni aina striker ambaye ni hatari na ukifanya kosa kidogo tu ni simple kukuadhibu, maanake ni mzuri kwa kupiga miguu yote, mzuri kushambulia, mzuri kushinda. Kwa hiyo wapinzani wajiangalie sana juu ya ujio wa huyu Steve Mukwala. Ni mchezaji mzuri ambaye Simba atakuwa wananufaika sana iwapo wakipata huduma sahihi wachezaji wanaomzunguka. Kwa hiyo mimi naamini msimu ujao Simba ataonyesha kitu cha tofauti zaidi juu ya huyu Steve Mukwala. Ni mtu kweli. Steve Mukwala tunakuja kwenye sifa yake nyingine ambayo tunaiona hapa, ana uwezo yani ball striking yake, yani uwezo wake wa kupiga mpira. Kwa mshambuliaji kupiga, tunaangalia ball striking yake ikoje, uwezo wake wa kupiga mpira upoje. Kuna washambuliaji wengine akipiga mpira na mguu wa kushoto, yani kama amepiga na mguu wa kulia, yani mguu wa kulia na kushoto anautumia vyote kwa ufasaha yote miwili. Sasa kwa huyu Steve Mukwala, ye ni mmoja wa wachezaji ambao wana sifa hizo. Kwa hiyo mpira ukimletea mguu wa kushoto, ukimletea mguu wa kulia, yeye anaruka nao. Ila kwa sana sana huwa anapendelea sana mguu wa kulia kwa sababu yani ni mazoea ile. So unajua mtu anaweza kawa anapiga mguu yote miwili, ila kuna mmoja ambao anapendelea sana, anaweza kawa anapendelea kushoto, ila huyu favorite yake ni mguu wa kulia, ila miguu yote anaitumia kwa ufasaha. Nafikiri hii itawasaidia sana Simba, itawasumbua sana mabeki wa timu pinzani na aina ya striker ambao wanaonekana Simba kwa muda mrefu walikuwa wanatafuta mtu wa design hii. Hatua ya mwisho ni suala la finishing yake, yani umaliziaji wake. Maliziaji Steve Mukwala ni maliziaji bora sana, bora sana, haswa akifika kwenye mita 15 hadi 25 pale utaona ubora wake, yani uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa finishing. Sasa hii inakuonyesha hata namba zake kwenye klabu yake ya Asante Kotoko na hata akiwa kwenye timu ya taifa ya Uganda mnaona, na hata vilabu vinavyomhitaji nje ya Simba na klabu nyingi tu zinamhitaji haswa haswa zinazotoka Uarabuni, kwa sababu wameangalia hizo sifa zake ambazo nimekutajia hapa juu. Sasa huyu Steve Mukwala tutamuona atakapokuja Msimbazi, manake Msimbazi wameshamalizana naye, wekundu wa Msimbazi inasemekana magoli kamalizana naye kila kitu kwa inavyosemekana. Kwa hiyo ni ndani ya wiki hii, aidha Jumatano, kama sio Jumatano, Alhamisi au Ijumaa, basi huyu mchezaji atatambulishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi. Atakuwa mchezaji wa pili au watatu kutambulishwa na klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi. Kwa maana hiyo sioni sababu yoyote inayohitajika kuimarisha eneo la ushambuliaji baada ya ujio wa mchezaji kama huyu Steve Mukwala. Zaidi tu anabidi, yani kizuri kwake ni labda ana umri mdogo, kwa hiyo ana mengi sana ya kukuza katika huu umri, kujifunza na kuzidi kukomaa. Ndo kwanza na miaka 25. Asante sana, naendelea kutufuatilia Bongo5 TV kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za michezo. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 TV. Tunakuletea taarifa zinazojiri kuhusiana na vilabu vyetu, kuhusiana na sasa hivi ni kipindi cha dirisha la usajili. Kwa hiyo tunaleta taarifa zote muhimu ambazo zinahusika kwenye masuala ya usajili. Haya, taarifa ambayo tunayo muda huu ni tunakupa takwimu halisi.